Kama haujaangalia part 1 hadi part 5 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na movie hii. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia kubofya alama ya kengele ili pale tunapopandisha tu upate notification. Sasa ni ule muda wetu maalum wa kuchukua popcorn, kukaa pembeni na kutulia vizuri kabisa. Nisikupotezee muda, twenzetu. Sasa Sobin baada ya kutoka kazini na kufika nyumbani kwao, akaenda kwa mama yake na kucomplain vibaya mno. Akamwambia, sioni furaha ya kuishi kwa sababu sina furaha kwenye mapenzi, lakini pia sina furaha kazini. Jamaa alikuwa amechanganyikiwa sana kwa hayo mambo yote, lakini pia akamwambia mama yake, mama, ni bora huyo mjukuu wa Mrs. Kang awe amefariki kwa kweli. Na hilo jambo lilimfanya Junja aogope sana. Na alivyoenda kulala sasa, akanakumbuka maneno yote ambayo mtoto wake ameyazungumza. Na hapo sasa Junja akasema, kama mbwai na iwe mbwai, yani ubaya ubwela, gusa achia twende kwao kudadadeki. Yani akaamua kutumia mifumo yote kwa pamoja. Akatengeneza dawa fulani hivi na kuichanganya vizuri, akampelekea bibi wa watu kule. Na Miss Kang akanywa yote bila kuwaza yani. Unajua mtu uliyeishi naye miaka mingi haufikirii na hauwezi ukawaza kwamba anaweza kukufanyia kitu kibaya kiasi hicho. Na Junja akawa amefurahi mno kwa sababu Miss Kang alikunywa kila kitu, hakusaza hata kidogo. Lakini moyoni mwake sasa alikuwa anapiga mahesabu ni muda gani ile dawa itaanza kufanya kazi mwilini kwa Mrs. Kang. Na alikuwa anaamua kufanya yote hayo kwa ajili ya kumsaidia mtoto wake. Lakini baadaye Mrs. Kang tumbo likaanza kumuuma na Junja akajifanya anajali bwana. Akamchukua na kumpeleka chooni. Alifurahi sana yani kwa uchawi aliokuwa ameufanya, sijui tuuite uchawi, sijui ni uovu, sijui tuuiteje, kwa sababu ni sawa na uchawi tu au vipi? Junja baadaye tena akamkorogea vitu vingine akamkabidhi na akamwambia bibi wa watu kwamba usiondoke hapa nyumbani, tulia, utakaa sawa tu baadaye. So muda huo akatoka na kwenda kuonana na meneja wa kituo cha watoto yatima kile. Lakini bwana, kumbe Junja alipofika pale akawa amegundua, kwa sababu aliingia kwa mtego mtego, akawa amegundua kwamba yule meneja wa kituo cha watoto yatima alikuwa ni muhuni tu na yeye anatafuta mpunga bwana. Na jamaa alikuwa hajui chochote kuhusiana na mjukuu wa Mrs. Kang. So akaamua kuitumia nafasi hiyo kumtishia meneja kwamba kwa sababu ya hili jambo na mimi nitakupeleka pabaya, sasa inabidi unisaidie kwenye mambo yangu. Baadaye akamtafuta na mwanamke mwingine ili hao wawili waende kudanganya, na wakamwambia kwamba tutakusaidia basi kwa namna hiyo, na tutaenda pale tutamwambia kwamba mjukuu wako hayupo na sisi utatulipa yuan milioni 20. Basi wakawa wameenda kule nyumbani kwa Mrs. Kang na kumpa taarifa kwamba mjukuu wake si habari tena, hayupo, yani inawezekana shafariki kipindi hiko miaka ya nyuma sana. Na bi mkubwa aliposikia hiyo taarifa akazimia pale pale bwana. Sasa bwana Jinguk pamoja na Sobin wakakimbia kwenda kule hospitalini. Sasa dogo alivyokuwa pale anataka kumpigia simu mkewe, lakini muda huo ghafla akamuona mama yake. Na mama yake kitu alichoenda kukifanya, akamwita yule meneja, akamkabidhi mpunga wake na kumwambia ukipata taarifa zozote zinazomuhusu mjukuu wa Mrs. Kang naomba unipe mimi, usimpe mtu mwingine yoyote. Zifike kwangu kwanza ndio zitakapomfikia yeye. Lakini ile pesa ilivyotolewa pale, mtoto wake aliona, ilikuwa ni siri yao, lakini mtoto wake aliona kila kitu. Lakini dogo pia akammind mama yake bwana. Sasa sijajua anataka mafanikio ya namna gani. Mama yake anamtengenezea mipango afu na yeye mwenyewe haitaki tena. Sasa baada ya kuona kwamba Miso anaelekea kufanya mtihani wa TV station, bwana Sodong akaamua kumkabidhi zawadi na alimpa saa ya mfukoni ambayo jamaa alitranslate kama ni zawadi ya bahati sana ambayo ilimsaidia yeye kufaulu mitihani yake. Akamwambia Miso, tafadhali naomba uwe nayo hii saa pale ambapo utakuwa unafanya mtihani, itakusaidia sana na ninaamini itakubariki ufaulu mtihani wako. Binti akamshukuru sana Sodong. Siku inayofuata sasa, ambayo Miso alitakiwa kwenda kufanya mitihani, na ndipo akagundua kwamba mama yake alikuwa anaumwa sana, yani Sanaa alikuwa anaumwa mbaya, jasho linamtoka vibaya na amelala tu. Hata hivyo, Sanaa akamlazimisha mwanaye aende kufanya mitihani na akamwambia Miso kwamba usijali chochote kuhusu mimi. Lakini kwa bahati nzuri bwana Sodong alikuwa anapita maeneo yale. Sasa Miso akamfuata na kumuomba msaada, na Miso alifurahi sana kumuona Sodong kusema kweli. Wakamsaidia pale na kumpeleka hospitalini. Na alipofika pale hospitalini, baada ya kumcheki nini, daktari akasema anahitaji kufanyiwa upasuaji. Lakini bwana Sodong akamwambia Miso kwamba wewe kimbia, nenda ukafanye mitihani, wewe niachie mama yako hapa, mimi nitamshughulikia. Miso basi kweli bwana akaondoka na kwenda zake fasta kwenye mitihani. Na baada ya kupiga mitihani masaa yake mawili, Miso alivyorudi sasa akamkuta Sodong akiwa anacheza na mtoto wake.
Ile jambo likamfanya awe very emotional. Na Miso alivyoangalia akaona kabisa hii ni familia ya watu watatu, yani yeye, Sodong pamoja na mtoto wake. Baadaye akaingia kwenye chumba ambako Sanaa alikuwa amelazwa, na Sanaa alivyomuona mwanae pamoja na Sodong akaona kabisa hawa wawili wanafaana. Na baadaye Sodong akati anaondoka, Miso alishia tu kusmile. Upande wa pili tunaona Sodong amemuona mama yake amekuwa amefanya kitu kibaya sana. Dogo akatoka na kwenda zake baa ili akalewe kama kawaida yake, akalewe apunguze hasira, kwa sababu dogo alikuwa amemind kinyama. Lakini baadaye akakumbuka mama yake alimwambia kwamba yote anayoyafanya ni kwa sababu yake, anataka kumtengenezea maisha mazuri ya baadaye. Sasa naye akasema aisee, hebu kwanza na mimi nicheze karata hapa. Baadaye akamwita mkewe bwana na akamwambia twenzetu hospitalini tukamwone Mrs. Kang. Na lengo lao la kwenda hospitalini sio kwamba kwenda kumwangalia tu anamuonea huruma, lakini lengo lao lilikuwa ni kwamba wa gain trust, yani wapate kuaminiwa zaidi na bi mkubwa, ili siku atakapowaachia mali zake awaachie kweli kweli. Sasa muda fulani Sobin alienda kupokea simu. Ile ameenda kupokea simu bwana, akamuona mtoto wa Miso, na dogo alikuwa anahangaika kuchukua kinywaji kwenye mashine ile, ile friji lile li mashine tuseme, kwa sababu unaingiza hela ndo kinywaji kinatoka. Jamaa hakujua kama yule mtoto ni wa kwake. Alichokifanya akamuinua na kumsaidia bwana. Na Miso akawa ameona kile kitu bwana. Baadaye akamchukua mtoto wake na kukimbia naye kweli. Dogo alivyoona mama yake yuko na wasiwasi kiasi kile, dogo akamuuliza mama yake, mama, kwani kuna shida gani? Lakini Miso ikabidi amdanganye tu mtoto bila kumwambia chochote, kwa sababu aliogopa kumwambia ukweli. Kusema kweli hata mimi nisingeweza kumwambia. Unamwambia alafu aanze kumng'ang'ania baba yake hapo, na umeteseka miaka 7. Siku inayofuata Miso akiwa ofisini na marafiki zake, best friend wake akamwambia, rafiki yangu naomba leo twende dinner rafiki yangu. Lakini Miso akamwambia, hapana shoga yangu, leo niko na appointment mama. Una appointment na nani? Si Sodong huyo, atakuwa nani mwingine? Na rafiki yake akajua kabisa kwamba hawa wawili wamesha fall in love tayari, lakini alikuwa hana evidence yoyote ya kuweza kuconclude hilo jambo, na akamuomba Miso kwamba waende wote. Miso akashindwa kumkatalia rafiki yake, ikabidi tu amkubalie. Na upande wa pili sasa, bwana Sodong alikuwa very excited bwana kwenda kwenye meeting, kupata dina na mtoto mzuri. Lakini alipofika kwenye mgahawa pale, ghafla kibonge na chenyewe kikaingia pale. Sodong hali yake na furaha yake vyote vikaishia pale. Alimind kinyama yani. Lakini Miso naye akajisikia vibaya kweli na kuona aibu kwa sababu rafiki yake naye alikuwa ana mavurugu sana. Lakini Sodong alijua kwamba Miso anaona aibu wakienda date ya wawili peke yao. Ndio maana akaamua kuja na rafiki yake ili awasaidie kuwachekesha pale, kwa sababu kibonge alikuwa mcheshi sana. Sasa akati bwana Sodong anamsindikiza nyumbani, ikabidi tu afunguke kumwambia Miso, sitaki kukupa pressure. Tunaweza tukaendelea kuwa marafiki, tukachukua mambo taratibu taratibu na kuona tunakoelekea. Miso akaishia kusmile tu pale na kufurahia kwamba jamaa anajali huyu. Lakini baadaye akavua ile cheni aliyokuwa amevaa, ile saa by the way, aliyokuwa amemwazima jamaa, akataka kumrudishia Sodong. Sodong akaichukua na kumvalisha shingoni. Na hapo sasa Miso akawa moved sana na ujamaa, kiasi kwamba hadi binti akawa anashindwa kureact sasa. Unajua ile uko na mtu unatamani uongee naye kawaida, lakini kitendo kimoja alichokifanya kimekuchanganya vibaya mno mpaka huwezi ukaongea naye tena. Unajua ile aibu sijui ni nini kimekukamata. Miso akakimbia bwana, na alipofika karibu na nyumbani kwao akaanza kujituliza kwa sababu mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda faster sana, akaelewi ni nini kimempata. Na kusema kweli alichanganyikiwa sana na bwana Sodong. Sodong naye akawa amefika nyumbani kwake, lakini upande wa pili tunamwona Mrs. Kang ameamka, lakini afadhali anaendelea vizuri kwa sasa. Na baada ya kugundua kwamba mjukuu wake alifariki, akaamua kwenda kwenye funeral home. Nadhani Bongo hatuna mambo ya hizi funeral homes, ambako wanahifadhi majivu na nini, kwa sababu hatuchomi na vitu kaa hizo. So akawa ameenda kumfuata mtoto wake kwenda kumsalimia kwa sababu mwanae alikuwa ameshafariki. Akamwambia, mwanangu, utakutana na mtoto wako huko uliko, kwa sababu na yeye mwanao alikufuata huko huko. Na Junja sasa akawa na plani sasa ili kuweza kupata kuaminiwa na Mrs. Kang. So Junja akamwambia mwanae Sobin afanye haraka amtie mimba mkewe, na ukishazaa huyo mtoto haraka familia ya bibi itamwadapti, na akishakuwa adapted maana yake ni hivi, itakuwa ni rahisi wewe kupewa mali zote. Lakini Sobin baada ya kusikia maneno ya mama yake akaamua kukubali, lakini kimbembe ikawa atamwambieje mkewe kwamba wanatakiwa wazae haraka iwezekanavyo. Sasa Junja akaamua kulivalia njuga hilo jambo. Akamchukua mkwewe na kwenda naye shopping kwanza. Baadaye wakapitia mgahawani kwenda kupiga msosi. So walivyokaa akamuuliza mkwewe kwamba hivi nyie mnatumia kinga kweli au? Lakini mkwewe mwenyewe akagoma kujibu bwana, kwa sababu aliamini kwamba mama mkwe hatakiwi kuuliza vitu vya private. Na baada ya kumuomba kwa muda mrefu, binti akawa amemkazia. Junja ikabidi sasa afunguke tu na kumwambia kwamba haya ninayoyafanya na ninayokuuliza ni kwa ajili ya future ya mumeo.
Yunjong akagoma, akasema mimi sio kifaa cha kuzalisha, na hilo jambo likamfanya Junja amaindi kinyama. Akachukua mapoda akamwagia usoni mtoto wa watu bwana. Yunjong aliumia sana. Akasema hivi mama yangu mkwe naye ananifanyia hivi. Akaingia kwenye gari yake na kukimbia kwenda kuonana na mumewe na kumueleza mumewe kila kitu. Lakini Sobin akamwambia, mke wangu, usiponisaidia kwenye hili, mimi na wewe itakuwa ni basi tena. Sitakuja kuongea na wewe maisha yangu yote. Kusema kweli yale maneno yalimuumiza sana Junja. Mwanaume ambaye amemwamini kwa miaka yote hiyo, leo anamfanyia vitu vya hatari kiasi hiki. Lakini upande wa pili sasa, Miso pamoja na Sodong, mahusiano yao yakaendelea kuwa na nguvu zaidi. Siku hiyo wameenda cinema na walikuwa kwenye movie nini, wanashikana shikana mikono, wanalishana popcorn. Hatari. Sijui na mimi nipate wapi wa kunilisha popcorn. Sasa kwenye screen ya movie wakawa wanaona wapenzi wawili walikuwa wanachumiana kwenye movie bwana. Na Sodong akawa anatabasamu kinafiki kishenzi yani. Na akanasema kimoyomoyo lakini kwamba natamani ningekuwa ndo mimi pale yani, na au nina demu wangu wa namna hiyo ambaye ananichumu kila dakika. Sasa walivyotoka movie, ghafla bwana mvua ikaanza kuchapa, mvua ya maana yani. Sasa walivyoenda supermarket kununua mwamvuli, kwa bahati mbaya ulikuwa umebaki mwamvuli mmoja tu, ikabidi sasa washare mwamvuli. Na Miso alikuwa na aibu sana. Sasa kwenye ile hali ya kushare mwamvuli na mshikaji ikawa ni kitu kigumu sana. So bwana Sodong alikuwa anamlinda sana huyu mwanamke bwana, na yeye aliloana kinyama, ingawa alikuwa anamprotect zaidi Miso asiloane. Oya, baadaye wakiwa katikati ya mvua, bwana Sodong akati anamzuia Miso, gari lilikuwa linapita limemwagia maji, jamaa akaishia kuzama kwenye mdomo wa binti wa watu bwana. Akaanza kuyanyonya, akayanyonya, akayanyonya, akayanyonya. Huyu jamaa alikuwa muuni kinyama mwanangu. Lakini Miso hakukasirika, hakuongea chochote, akaishia kukimbia tu bwana. Kimoyomoyo alikuwa amefurahi lakini akukimbia kwa hasira, akawa amepanda basi bwana. Na hapo ndipo akaamua akiwa ndani ya basi sasa kwamba aachilie yote yaliyopita, yaliyopita si ndwele. Siku inayofuata Sodong akamuomba watoke out yeye na Miso. Na hapo akawa yuko serious mwamba kwa sababu alitia hadi suti kuonyesha msisitizo. Akamwambia kwamba siwezi kuvumilia tena na sitaki kuendelea kuwa rafiki tu, ninaomba uniambie ukweli, unanipenda au haunipendi, nijue moja ili nifanye mambo mengine, na ninakupa mpaka saa 12 jioni. Oya, walivyoachana pale sasa, Miso akawa amerudi nyumbani. Akiwa chumbani kwake akainua kichwa chake na kuangalia saa bwana. Ilikuwa ni saa 12 kasoro dakika 5. Akawa amechukua simu yake na kuanza kufikiria maneno aliyoambiwa na bwana Sodong leo mchana. So akachukua simu yake na kuanza kuandika pale. Akati anaandika, baadaye akashtuka, akaanza kuwaza, sasa itakuwaje mtu mwenye mtoto atawezaje kupata mwanaume tena? Lakini upande wa pili pia Sodong naye alikuwa ametulia, anaangalia saa, anasubiri na yeye. So hakujua kwamba ni nini atajibiwa, na alivyoangalia saa muda ukawa umeshapita tayari, na dakika moja mbili hapo tayari. Akaangalia simu yake lakini hakuna kitu. Siku iliyofuata Sodong alikuwa bado amemaintain lile tabasamu lake na alikuwa na matumaini bado. Akamfuata Miso na kumwambia, tafadhali usilistress sana hilo jambo nilokuambia. Akampa coin na kumwambia kuna option mbili. Jamaa akamchezea mchezo wa kihuni pale. Akatoa coin na kumwambia kwamba sikiliza, hii coin ina kichwa na mkia. Ukichagua kichwa itabidi uongee chochote utakachoamua kuongea, lakini ukichagua mkia itabidi tuendelee kudate, yani tuende kwenye dates 10. Lakini kumbe Miso alikuwa hajajua kwamba ile coin ilikuwa na nini, ni mkia kote kote bwana. Jamaa alikuwa amechezesha pale bwana. Alivyoirusha na kushuka chini ikawa imeangukia kwenye mkia bwana, na kwamba watakuwa wanaenda dates sasa hivi, wataenda dates 10 mfululizo. Na jamaa hakusubiri Miso ajibu chochote pale, akakimbia huko anashangilia yani. Na Miso akawa amebaki pale haelewi yani. Sasa ili aweze kumpa experience nzuri kwenye dating zao, bwana Sodong akawa amejifunza kutoka kwa mashikaji zake huko ambao wakawa wamempa tip mbalimbali za namna ya kumwini huyu mwanamke. So alichokifanya akaandaa vyakula vizuri vya kutosha vya kushazi yani. Lakini upande wa pili Miso kumbe naye alikuwa anataka kinyama na alikuwa yuko very desperate, anasubiri apigiwe simu. Simu ilivyoingia ya jamaa, sekunde haijasubiri simu ikapokelewa juu kwa juu. Na siku ile wakawa wameenda kwenye park kwa ajili ya date. Sasa wakati wale wawili wako na furaha sasa wana enjoy date yao. Upande wa pili bwana Jinguk akawa amemchukua mtoto wake na Miso akaenda naye nyumbani, na Junja alivyoona kile kitu alichanganyikiwa vibaya mno, kwa sababu huyu mtoto ni mtoto wa Sobin. Kwa ajili ya future ya mtoto wake ilibidi awa separate miaka 7 iliyopita. Sasa leo bwana Jinguk amemleta nyumbani na Mrs. Khan amempenda sana huyu mtoto. Na akati Jinguk anaondoka, Junja akaanza kumfuatilia bwana. Baadaye akaja kugundua kwamba Jinguk yuko karibu sana na Sanaa, na ndipo akaanza kufikiria kwamba kama Sanaa na Jinguk wataingia kwenye mahusiano itakuwa ni disadvantage kubwa kinyama kwake. Na hapo sasa Junja akaanza kuhangaika ili Yujong apate mimba haraka iwezekanavyo, na akawa anamnunulia supplement nyingi za kutosha na kumwambia Yujang anywe on time. Yujang alikubali bwana, lakini alivyoingia chumbani kwake kunywa akamwagia kila kitu chooni, kwa sababu yeye pia alikuwa ni mtu ambaye sio mrahisi rahisi kufollow order za watu tu ambao wanampa. Lakini upande wa pili Sodong pamoja na Miso wakawa wamefika mbali sana kwenye development ya mahusiano yao yanakoenda huko mbele. Sasa siku ile bwana Sodong akaamua kumtoa out Miso kwenda naye kule kwenye water park, na wakawa wamepanga wamchukue na mtoto wao nini waende naye kule bwana. Na mama yake Miso akamwambia, mwanangu, umeshakuwa mtu mzima, inabidi utafute bwana mwingine sasa hivi uanze kudeti na wewe unatakiwa uliwe kidogo. Surprisingly, Yujong pamoja na Sobin na wenyewe siku ile walikuwa wameenda kwenye water park pia. Akati Sodong pamoja na Miso wana have fun pamoja na mtoto wao, bwana Sobin akawaona bwana. Kinachomuuma zaidi kwamba ex girlfriend wake sasa hivi na yeye ana boyfriend mwingine. Kwa sababu jamaa alikuwa anapambana na future yake pale, hakufanya chochote. Ilipofika jioni sasa, bwana Sodong akambeba mtoto wa Miso na hapo tunamuona Miso akiwaza vitu vinamtembea kichwani mwake. Alivyoona bwana Sodong amembeba mtoto wake, akasema inawezekana huyu mwanaume ndiye atakayekuwa mwanaume wangu bora zaidi, kwa sababu mambo anayoyafanya yanafaa kuwa baba. Lakini pia Sanaa naye alimuona bwana Sodong kuwa ni mwanaume bora sana kwa mtoto wake na alimpenda kweli kweli. Na sasa hivi sasa Miso akamwambia mama yake kwamba kusema ukweli mama, ninampenda sana huyu kijana, lakini kitu kimoja tu hakujua kwamba Doman ni mtoto wangu. Na alivyoangalia ile pocket watch aliyopewa alikuwa hesitant kwanza, ila baadaye akaamua kuongea ukweli. Sodong alishtuka sana baada ya kusikia ile taarifa bwana, na hakuamini kile alichosikia. Na hapo macho ya Miso yalijaa machozi kusema ukweli. Na kusema ukweli Sodong alipendwa vibaya mno na Miso. Miso alimpenda sana ujamaa, ingawa tu alikuwa anaogopa tu hilo swala la mtoto. Na Miso alijua kabisa kwamba Sodong hatomkubalia, akaondoka na kumwacha pale huku akiwa analia. Kakaondoka na kwenda kupanda zake basi, machozi yanakamwagika vibaya mno. Upande wa pili pia Sodong naye alikuwa amepagawa vibaya mno, anampenda Miso vibaya mno, lakini hakukubali kwamba Miso ana mtoto. Jamaa akaenda akalewa vibaya mno, na akati anarudi nyumbani akapigwa sana na wauni siku ile bwana. Na kuna jamaa akasogea pale, hakuwa mwingine bali Sobin bwana we. Kumbe wale vijana walikuwa ni vijana wa Sobin. Na bwana Sobin akampa warning Sodong na kumwambia, oya, kaa mbali na Miso, Miso ni mwanamke wangu. Lakini bwana Sodong akacheka kwa nguvu sana, na hilo jambo lilimfanya Sobin amind kinoma. Na hapo hapo Sodong akaanza kulia bwana kwa uchungu. Siku inayofuata sasa Sanaa akaamua kumkaribisha Sodong nyumbani ili aje acheze na mtoto bwana. Lakini Miso akamkataza mama yake, akamwambia mama, mwache asije leo. Lakini bi mkubwa akaanza kumuuliza kwa nini? Kwa nini asije? Kwa nini hutaki aje? Miso ikabidi tu amwambie ukweli mama yake kwamba nimemwambia Sodong kila kitu. Na ndawapo sasa mamake naye akaanza kuwa na wasiwasi kwamba mbona mwanangu kama anakalaana hivi, wanaume wangapi watamkimbia baada ya kujifungua huyu mtoto. Sasa siku ile wakati Miso anaenda kazini, moyoni mwake kulikuwa kuna mawazo mengi sana. Kichwani mwake akawa anawaza vitu mbalimbali ambavyo wamefanya na bwana Sodong, moment zote nzuri nzuri zile. Lakini hapo sasa wawili hao wakawa wako kwenye mawazo mabaya mno. Je, bwana Sodong atarudisha moyo wake na kuamua kuendelea penzi na binti yetu mpendwa, au jamaa atakaza na kukimbia na kuachana naye? Basi ukitaka kujua usikose kuangalia episode inayofuata. Lakini usisahau kulike video hii. Pia usiache kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea taarifa pale tunapoweka tu video mpya. Ninawapenda mashabiki zangu ile mbaya. Ninyi ni familia au vipi? Kama wewe ni familia basi comment hapo chini tuambie familia. Andika familia au vipi?